Naam. Kwa hiyo nguzo tano hizi muombe Allah sikuondoshe duniani isipokuwa kuondosha yale ya kuwa kwamba umekwisha kuzitekeleza nguzo zote tano. Faslun, pambanuzi, fi arkani al-iman, kuhusiana na nguzo za iman. Arkanul iman sittatun, nguzo za imani ni sita. Antu'mina billah, kumwamini Allah, wa malaikatihi, na kuamini malaika zake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, na kuamini mitume yake, wa bil yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala, na kuamini qadari, khairi zake hiyo qadari na shari zake zote zinatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kuna Allah wengine wamewakadiria wawe ni matajiri, Allah kuna waja wake wengine wamewatajiria wawe matajiri, wengine wamewatajiria wawe na uwezo wa kati na kati, wengine wamewakadiria wawe na uwezo wa chini kidogo. Kila mmoja Allah alipomkadiria. Lakini je, tuulizane, wewe na mimi, unajijua kwamba wewe umekadiriwa kwamba ni tajiri, au umekadiriwa una kiwango cha kati, au umekadiriwa una kiwango cha chini? Unajijua? Hujijui. Si tumefahamu? Madhali hujijui, unatakana ufanye sababu za kutafuta maisha. Si umefahamu? Allah anawezekana akakufungua akakufikisha katika pahala ambapo lipo pazuri kimaisha, kwa sababu makadirio yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kadari za Allah mtu haziamini. Mwingine yeye alipotaka kuoa alisema mimi bana nataka mwanamke awe Mwarabu, akesha awe hivi, akataja sifa tele. Simefahamu? Akatokea mzazi wake akamwambia, lakini namuona jirani hapa binti wa kike katulizana. Ah, baba mimi watu yani watu wake wa mtaani sasa kuoa sitaki. Simefahamu? Akasema hataki kabisa. Ah, basi mzee akaona mwache tu. Basi akahangaika, akaenda zake Pemba, akatoka Pemba akaenda bara, akatoka bara akaenda kaskazini, akatoka kaskazini akaenda shamba, akaenda wapi. Mwisho wa siku inatokea sababu nduchu tu. Basi inakuja kuwa anakuja kumuoa yule yule mtaani. Wewe si ulisema hutaki? Ah, baba tena hayo tuache hayo. Mimi kaniposea yule yule. Simefahamu? Yule yule ambaye mzee alimwashiria kamkataa. Kwa nini? Kwa sababu yule tayari kashakadiriwa. Simefahamu? Yaani mtu atakwenda katika kadari ambayo alikuwa amekadiriwa. Na hivi ndivyo ambavyo Muislamu anapotakana aamini, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta yu'mina bil qadari, haamini mmoja wenu mpaka aamini qadari, wa anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ahu, na kwamba yale yaliyompata hayakuwa ni yenye kumkosa. Simefahamu? Wa ma akhtaahu lam yakun liyusibahu, na yale yaliyomkosa hayakuwa ni yenye kumpata. Walau mitta ala ghairi dhalika dakhalta an-nar, na lau kwamba utakufa wewe Muislamu pasi na kuamini kadari, basi mtu asampuliwa anaingia motoni. Kwa hiyo lazima uamini kadari kwamba kila jambo Allah ndo analikadiria, lakini Allah ametutaka sisi tufanye nini? Tufanye asbabu, kwa sababu sisi hatujijui. Hata watu wa peponi na watu wa motoni tayari Allah kashawaandika, anawajua wepi wa peponi na wepi wa motoni. Lakini je, wewe unajijua kwamba ni wa peponi? Je, unajua kwamba wewe wa motoni? Hujijui. Simefahamu? Kwa hiyo unatakana ufanye, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno hayo kwamba watu wa peponi na motoni wanajulikana, wale maswahaba wakasema afala natakilu ala kitaba, tusiegemee sisi maandiko, wanadaul amala, na tuache kufanya matendo. Mtume akamwambia i'malu fakullu muyassaru lima khuliqa lahu, fanyeni matendo, kila mmoja amepesishwa kutokana na kile ambacho alifanya nini, alichoumbiwa. Yaani mtu atakwenda mpaka atajitilia rongi yeye mwenyewe, kama mitihani ya shule hivi. Simefahamu? Mitihani ya shule, si mnafanya mitihani leo itokezee kwamba sote tumepasi form 4 mathalan, akisha tukaingia skuli ya Lumumba pale. Baada ya kuingia skuli ya Lumumba, kufika pale mwalimu mkuu akatukusanya assembly, sote tuko pale. Kisha akaangalia sura, wengine akaambia kaeni huku upande wa kulia, akisha na wengine akaambia kaeni upande wa kushoto. Kisha baada ya hapo sasa akaingia ndani ofisini kwake, akatoa vyeti akawapa leo upande wa kulia, papa papa, nyinyi bana mmepasi, hatutaki zogo la watu hapa, nendeni vyuo vikuu. Yaani mmeingia tu form 4 pale, form 5 form 6, akawapa vyeti, nendeni chuo kikuu, nyinyi mmepasi, na nyinyi mtarudi nyumbani mmefeli. Hawa walioambiwa mmefeli watasemaje? Wamedhulumiwa. Kwa nini? Yani hata hatujafanya mitihani.
Yaani atuambie kwamba sisi tumefeli, akesha ale kule wape vyetu ende vyuo vikuu. Hii ni dhulma, iko wazi wazi. Sasa Allah alikuwa anaweza yeye huko huko kabla kutuleta duniani, kwa sababu elimu yake imeenea kila kitu, lakini ametuleta duniani tufanye matendo sisi wenyewe. Tukifika akhera, tukipewa yale madaftari yetu, ndio tutakaosema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadira. Yaani mtu akipata daftari lake ndo atakumbuka, du, kumbe mimi nimefanya hichi, nimefanya hichi, nimefanya hichi. Lina nini ile daftari? Kwa maana matendo yake yote mtu atayakuta, hakuna ambacho kitakachokuwa kimefichikana. Sasa ndio maana watu wameachiliwa ingie form 5, form 6, yani wao wenyewe wafanye mtihani. Ule mtihani ukija sasa, kweli kwa mtihani huu mimi kweli lazima mpate zero tu. Tumefahamu? Kwa sababu mtu anajijua alipofanya mtihani na aliposoma. Na hataki ambiwa, nasikia kama umepasi, sio mimi huyo. Simefahamu? Sio mimi huyo. Kwa sababu yeye mwenyewe anajijua kwamba mimi sio kupasi yani. Kwa hiyo pia kuamini kadari ya Allah, shari zake na kheri zake, kwa maana kheri zake kadari na shari zake. Na vile vile haitajiki mtu kutolea hoja kwa kadari, anaambiwa acha maasi, mimi nishakadiriwa kufanya maasi, haitakikani, haifai. Simefahamu mtu kusema hivyo. La yajuzu alihtijaju bilqadari fi maasi, haijuzu mtu kutolea hoja kwa kadari katika maasi, kwamba mtu unamwambia acha kulewa, mimi ndo shakadiriwa kulewa, haifai kusema maneno hayo. Uislamu umekataza. Sijamefahamu? Sasa kwa nini wewe usiache kulewa ukafanya mambo ya kheri kisha kusema mimi ndo shakadiriwa kwa nifanye mambo ya kheri? Shetani pale anamchezea yule mja aone kama amekadiriwa. Na ndio maana alipoletwa mlevi kwa Mtume swalla salam amelewa, baadhi ya masahaba wakawa wanamlani, Mtume akawakataza, la talanuhu, msimlani, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, yeye anampenda Allah na Mtume, amejaribiwa tu kwa mitihani ile. Kwa hiyo haifai kutolea hoja kwa kadari katika nini? Katika maasi, haifai. Faslun, upambanuzi fi maana kalimati tauhid, katika maana ya neno la tauhidi, tamko la tauhidi ni la ilaha illa Allah. Hilo ndio tamko la tauhidi. Anasema wa maana, na maana la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin, hakuna anastahili kuabudiwa kwa haki, fil wujudi, katika kuwepo, illa Allah, isipokuwa Allah. Maana katika vilivyopo vyote havistahili kuabudiwa kabisa, anastahili kuabudiwa kwa haki ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo kama kuna mizimu watu wanakwenda kuiomba, hiyo ni shirki. Kama sijui kuna mkoba wa babu umeachwa, watu wanakwenda kupeleka shida zao, hiyo ni shirki, haifai. Kuna sijui sehemu mapango watu wanakwenda kuomba, hiyo ni shirki, haifai. Bali mtu anatakana muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani mtu anatakana muombe Allah na muelekee Allah subhanahu wa ta'ala, asimshirikishe Allah, kwa sababu duniani umeletwa wewe umwabudie Allah. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa apate kuniabudia mimi. Allah anasema ma uridu minhum min rizqi wama uridu an yut'imun. Allah anasema mimi sitaki kutoka kwa wao riziki wala sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, Allah yeye ndio mwenye kuruzuku tena mwenye nguvu za kwa madhubuti. Kwa hiyo wewe kwa hali zozote, hali ya raha muabudie Allah, muombe Allah. Hali ya shida muombe Allah. Allah ndo mtatuzi wa shida, kwa sababu wewe amekuweka duniani ni yeye, sio watokeze watu kwambie sio bure hapa na mkono wa mtu upo, jishughulikie. Ana maana kwamba uende kwa waganga. Waganga si watu wa kweli, ni washirikina, ni watu ambao hawafai kusikilizwa, kwa sababu wao wenyewe wanakuwa wamefunga mikataba na majini, na majini tayari wanakuwa wale washapotosha, wanamshirikisha Allah, nao majini wanakuwa wamewapa masharti wale ambayo ya kumshirikisha Allah ndo wanawafanya, ndo baadaye wanakuwa wanawatumikia. Qur'ani ni shifaa na adhkari alizofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usiende kwa mganga ukasema mimi kwenda kutatua shida yangu tu, sienda kunini. Shida mtatuzi wa kweli ni Allah peke yake. Wewe mwenyewe ujiulize swali kwamba huyo mganga ambaye anakutatulia wewe shida, unakwenda labda unataka utajiri, lakini yeye mwenyewe kibanda chake kishamili hivi kinataka kuanguka, simefahamu. Kisha wewe unakwenda unataka utajiri, unatoka wewe unakwenda unasijui unataka nini, Na hayo masharti ambayo unapewa magumu kweli kweli. Mtu anapewa masharti anajiita yeye msomi. Wengine hao wanaogombania sijui wanataka ubunge, wanataka vyeo na nini, wanakwenda huko, anaambiwa yeye ni profesa akasoma, lakini anafika pale anaambiwa bana, mimi nataka ule ubosi nipate mimi kazini, au mimi nataka cheo fulani, au mimi nataka hivi. Ambaye cheo kigumu, lakini utaweza masharti yake. Basi anaambiwa kalia doriani hapo. Anaambiwa kalia doriani tena na nguo avue. Sisi tumefahamu? Na anakalia huko analia cheo kigumu, lakini yupo anakalia. Sasa yote hii ni idhilali, yote huu ni udhalilifu. Uislamu umeweka taratibu zake za mtu kutatua shida zake kwa mujibu wa misingi ambayo tuachia nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapana ambaye anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wewe ukiwa na shida muombe Allah, mwelekee Allah. Amka usiku saa 8, mwelekee Allah shida. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaomba sana apate mtoto, lakini akawa hajapata mtoto. Anaomba apate mtoto, apate mtoto. Yule mume wake akaja kuoa mke wa pili. Baada ya kuoa mke wa pili, yule mke wa pili sasa akapata mtoto, na yeye akasikia da, ikamuumiza sana. Yeye wa mwanzo hajapata mtoto, lakini mke wa pili sasa akapata mtoto. Sasa lile joto alilokuwa yuko nalo, akaamka usiku akalia sana, machozi kumlilia Allah. Yale machozi yalikuwa ya kweli, yale machozi yale yalikuwa ni ya kweli kabisa. Basi haikuchukua wiki, alipokutana na mume wake akabeba ujauzito, naye akawa ana mimba, kwa sababu alimlilia Allah kikweli kweli. Yaani wewe sasa una shida, akesha akili zako, fikra zako, ukawa umepata faragha, ukamlilia Allah, Allah lazima akupe. Lakini sisi tunaomba kisanii sanii, ya Rabbana atina fid dunya hasana, Mola wangu nijalie jambo fulani, nipe jambo fulani, alo she uwe makini hapo usafiri na nini na nini, ya Rabbi, akesha milango mfunge huko. Dua gani sampuli hizi? Sijui umefahamu? Yaani mtu akimuomba Allah anamuomba hasa kwa unyenyekevu, kwa udhalilifu, anamnyenyekea Allah, sasa Allah anampa. Yaani wewe ukimuomba Allah kuwa na utulivu wa nafsi yako, wa moyo wako, akili zako, kila kitu kiko hapo. Hata kama mfano unaomba mabilioni ya mapesa, si Allah anakupa. Sijui umefahamu? Ya Rabbi nijalie mimi, nipe milioni 900, basi Allah anakupa. Mwingine sasa mbona milioni 900, angalau ungesema 10,000, 20, 30, 40, milioni 900 ndio, na zaidi hapo bilioni ukiomba kwa Allah anakupa, kwa sababu Allah yeye ni ghani. Yeye ndo ambao unaona mabilionea waliofanya bilionea ndo waliofanya yeye. Vipi ashindwe kwamba wewe asikufanya? Ana uwezo huo subhanahu wa ta'ala. Faslun, pambanuzi, fi alamati albulugh, katika alama ambazo za kuwa baligh. Alamatul bulugh thalathun, alama za mtu kuwa baligh ni tatu. Kwanza, tamamu 15 sana fi dhakar, kutimia miaka 15 kwa mwanamme. Mwanamme atimie miaka 15. Kwa hiyo mwanamme akitimia miaka 15 basi tayari huyo ametimia baligh, hata kama ikiwa hajaota ndoto, lakini kwa kuwa ametimia miaka 15 mwanamme tayari ameshafikia baligh. Na katika hali ambayo ilikuwa ngumu sana kuilea, yani katika mtu akishakuwa kijana ashakuwa baligh, kumlea, kumnyosha, sasa hapo ndo mzazi anatakana awe naye karibu sana kijana wake, kwa sababu kitendo cha kusema kwamba mwache tu labda anajielewa na nini, wimbi litamchukua. Matokeo yake utaziona zile tabia zinabadilika automatic. Kwa hiyo mwanamme baba anatakana kila wakati awe naye yule kijana. Kenda msikitini nenda naye, sijui ukienda katika nini mchukue, kwa sababu kijana pale ndo unaulea ule umri ni umri ambao ulikuwa hatari sana katika mazingira yale. Akivuka pale kidogo, ukimwona katulizana, akavuka miaka hiyo na akawa bado ameelekea, anasoma Qur'an, anahifadhi Qur'an, na yuko katika mazingira ya kidini, basi umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wal untha, na mwanamke vile vile, maanake na mwanamke vile vile kutimia miaka hiyo. Yaani inawezekana mwanamke akaja asione ada yake, akaja miaka 7, akaja miaka 8, akaja miaka 10. Mama mtu akasema, mbona mimi nilipokuwa mwari miaka 10 tulishapata ada yangu, lakini mwanangu hajapata ada mpaka sasa hivi. Anaulizwa yeye ana miaka mingapi? Ana miaka 10 bado, kwa sababu tayari kuna level ya miaka ishaekwa. Sijui umefahamu? Wala mtu asipate taharuki, yani asipate wasiwasi, ambaye bado hajatimia miaka 15 hata, sababu wengine mpaka atimie miaka 15.
Wal ihtilamu fi dhakari, na kuota kwa mwanamme, wal untha, na mwanamke kupata ndoto zile za kijitu kizima. Simefahamu? Yaani mtu akaota ndoto za kijitu kizima kwamba anafanya tendo la ndoa, kisha baada hapo sasa mwanamme, yani zile mbegu zikashuka, zikaonekana mbegu, huyu tayari ashakuwa balighe. Na Uislamu unataka watu hawa kama mzee ana uwezo awatenganishe katika vyumba, wasilale pamoja, kwa sababu ni umri hatari sana. Tumefahamu? Ni umri ambao ulikuwa hatari sana, asiwaeke pahala pamoja, yani kila mmoja awe na kitanda chake. Watoto wa kiume wawekwe katika kila mmoja na kitanda chake, na wa kike wawe na chumba chao, na kila mmoja yuko katika kitanda chake. Anasema wal ihtilamu fi dhakari, na kuota kwa mwanamme, kwa maana mwanamme akaota hizo ndoto hizo za kijitu kizima na baadaye zikaonekana mbegu. Wal untha, na mwanamke litisi sinin, kwa kutimia miaka 9. Wal haidhi, na pamoja na kupata ile ada ya hedhi. Fil untha, kwa mwanamke litisi sinin, kwa muda wa miaka 9. Na hii sio kwamba ni lazima miaka 9, inawezekana wengine akapata chini hapo miaka 7, mwanamke akapata ada yake basi akipata ada yake miaka 9, sasa hapo jua kwamba huyu ni binti tayari kashavunja ungo, wanasema Swahili, kashavunja ungo. Kwa hiyo ni binti ambaye kashakuwa mkubwa. Kwa hiyo sasa aanze kuelekezwa mambo ya kijitu kizima, kujisimamia mwenyewe na kukaa katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri na kujiweka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Leo utandawazi umekuwa ni mkubwa sana. Watoto wa kike hawafundishwi nidhamu ya Uislamu, hawafundishwi kujisafisha wenyewe, kuwa katika mazingira mazuri. Nafikia pahala mpaka zile mambo ya kikafiri, makafiri ambao walikuwa wanayafanya ndio yanaletwa katika miji yetu. Katika mijini huko, mjini huko sasa hivi kuna wimbi linakuja la kazi wanaita ajira, kwamba wanawake wamejiorganize. Kama mwanamke anataka kusafishwa sehemu zake za siri, basi anapigwa simu tu mwanamke huyu anakuja, anamsafisha yule mwanamke sehemu zake za siri, anaondosha vile vilivyoota, anamweka katika mazingira masafi. Na kama mwanamume vile vile unahitaji huduma hiyo, anatafuta mwanamume anakuja kufanya usafi. Sasa huu ni ushenzi na ni uhuni na ni jambo ambalo lilikuwa halitakikani kabisa, bali mwanamume anatakana ajisimamie mwenyewe, kadhalika na mwanamke anatakana ajisimamie mwenyewe. Uislamu ndivyo ambavyo ulivyokuwa umeelekeza, kwa sababu ni sehemu ambazo zinahitajika zihifadhike, haitakikani mtu yoyote kuziona isipokuwa kwa dharura kubwa kwelikweli, sehemu za siri. Mwanamume hatakikani kuona sehemu ya siri ya mwanamume mwenzake, na mwanamke hatakikani kuona sehemu ya siri ya mwanamke mwenzake. Ndio Uislamu ulivyoelekeza, na ndio maana Mtume swalla sallam akasema, la yanzuru rajulu ila aurati rajuli, mwanamume asiangalie kuangalia utupu wa mwanamume mwenzake, wala almar'atu ila aurati almar'a, wala mwanamke asiangalie kuangalia utupu wa mwanamke mwenzi wake. Ndio Uislamu ulivyoelekeza. Sasa vipi ikiwa labda mtu ana jeraha katika sehemu yake ya siri, anahitaji afungwe dawa, atoe dawa, afungwe bandage na vitu kama hiyo, ni dharura. Umefahamu? Lakini leo hebu tuulizane, wanawake wajawazito wanazalishwa na wanaume, wanazalishwa na wanaume? Wanazalishwa na wanaume. Ni kosa, ni kosa. Na wanaume wao wanatakana walifahamu hili. Wanawake wanatakana wazalishwe na wanawake wenzi wao. Lakini tizama Waislamu tulivyokuwa tumelala, namna tulivyokuwa hatuwezi kusimamia baadhi ya mambo, mpaka sasa imekuwa ni hali za kawaida, bali mwanamume anapatikana kabisa yeye ndo anaenda kusomea field hiyo ya uzazi, kuzalisha wanawake, jambo ambalo si sawa, ni jambo ambalo la mitihani. Lakini kutokana na jamii sasa imekuwa hivyo, na watu wanasema manake wanawake viumbe ambao wanaogopa, wanakadha na hivi na hivi. Kwani hao waliopita huko nyuma walikuwa wakizalishwa na nani? Ni wanawake. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni jambo ambalo Waislamu wanatakana kwamba walifahamu, walielewe, walijue kwamba haitakikani kwamba wao katika jamii wanawake zile aibu zao zikaonekana na wanaume ambao walikuwa stahiki, wala wanaume kuonekana aibu zao na wanaume ambao wanaume wenzi wao au wanawake ambao walikuwa stahiki. Na huu ndio Uislamu. Faslu, pambanuzi.
Fi shuruti ijzai alhajari fi alistinjai, katika sharti za kutoshelezesha jiwe katika kustanji, yaani mtu anapokosa maji. Shurutu ijzai alhajari thamania, sharti za kutoshelezesha jiwe za katika jambo la kustanji ni 8. An yakuna bi thalathati ahjar, kwanza yawe mawe matatu. Wa an yunqiya almahalla, na vile vile hayo mawe yawe ni yenye kusafisha ile sehemu, siwe ni mawe tu, bali yawe ni mawe ambayo yenye kusafisha sehemu. Wa alla yajifa najas, na najisi vile vile isije ikakauka, maana ile najisi siwe ile inataka kuondoshwa siwe imekauka, bali kama najisi maana yake iwe mbichi mbichi ambayo inaweza kuondoshwa. Wala yantakila, wala isiwe kwamba ni yenye kuondoka ile najisi, yani imetoka pale imeenda sehemu nyingine. Wala yatrau alayhi akhar, wala isiwe kwamba imezuka juu yake najisi nyingine. Kwa maana isiwe kwamba imezuka najisi nyingine ikawa sasa najisi ile iondoshwe akisha iondoshwe najisi nyingine kwa mawe yale yale. Ina maana mawe yale matatu itaondosha najisi ile, akisha tatafuta mawe mengine ndiyo yataondosha najisi nyingine. Wa alla yujawiza safhatahu wa shafatahu, yani isikiuke, maanake isikiuke katika zile sehemu zake za siri zile, isikiuke, yani ile sehemu yake ya siri, tumefahamu, yani na ile dhakari yake, yani isikiuke katika zile sehemu zake za siri na ile dhakari yake, yani katika kile kichwa chake cha dhakari isikiuke, yani kwa mwanamme isikiuke jambo hilo, yani iwe katika maeneo yale yale ya ile sehemu yake ya siri. Najisi hiyo ndo inatakana kwamba mtu astanji kwa mawe ikiwa amekosa nini? Amekosa maji. Baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba itafaa kustanji kwa mawe kisha baadaye kutumia maji, lakini kauli ambayo ilikuwa sahihi, kwa maana wewe utastanji kwa kutumia mawe endapo utakosa nini? Utakosa maji. Lakini ukipata maji basi unatakana ustanji kwa maji, kwa sababu maji ndio ambayo unasafisha kiuhakika zaidi. Na leo Allah alivyokuwa amefanya wepesi, utembei sehemu yoyote isipokuwa utakutana na maji. Utembei sehemu yoyote isipokuwa utakutana na nini? Na maji. Kwa maana utakutana na maji na sehemu hizo maana yake zitakuwa maji yatakusaidia. Wala yusibahu ma'un, wala hiyo najisi isipatwe na nini? Isipatwe na maji. Wa antakuna al-ahjaru tahiratan, na mawe yanatakana kwamba yawe safi, na yale mawe ya kustanja yawe safi. Siku moja Mtume sallallahu alayhi ametoka na maswahaba zake, akamwagizia swahaba wake amletee mawe ya kustanjia. Akapata mawe mawili na kinyesi cha mnyama kilichokuwa kikavu. Tumefahamu? Akampelekea Mtume sasa kile kinyesi akakitupia mbali, kwa sababu haifai kustanjia au kujisafisha wewe kuondosha najisi kwa najisi. Akakitupia mbali, akatumia yale mawe mawili ambayo yalikuwa yamepatikana. Kwa hiyo kustanji vile vile Mtume sallallahu alayhi amefahamisha namna kujitoharisha, amefahamisha, na mtu anatakana afahamu namna kujitoharisha yeye mwenyewe, ajitahidi anapokwenda chooni mikojo isimrukie, awe safi. Manake akistanji akiwa anajisaidia basi ajisaidie katika hali ambayo ya kujichunga, ile mikojo isimrukie, kwa sababu kuna siku Mtume hivyo hivyo alipita katika makaburi mawili, akawa anawaona kwa njia ya utume kwamba wale watu walikuwa katika ile makaburi wanaadhibiwa. Mmoja anaadhibiwa kwa sababu ya ufitinishaji, yaani anachukua maneno huko anapeleka huko, anachukua maneno huko anapeleka huko, anafitinisha manake. Mwingine yeye anaadhibiwa kwa sababu alikuwa akienda kujisaidia hajikingi na mikojo. Unafahamu? Hajikingi na nini? Na mikojo. Kwa hiyo mtu anapokwenda chooni ajitahidi kwamba mikojo isimrukie, akae katika sehemu ambayo ilikuwa utulivu, kwamba najua hapa mimi nikijisaidia mikojo hairukie wala haingii katika nguo zangu. Hili maana yake unapokuja kutekeleza ibada ya swala unatekeleza katika hali ambayo ilikuwa safi na katika hali ambayo ilikuwa tohara. Faslun, upambanuzi fi faraidhi alwudhui, kuhusiana na faradhi za udhu. Furudhu alwudhui sita, faradhi za udhu ni ngapi? Sita. Faradhi za udhu ni sita. Al-awwalu niyya, ya mwanzo ni nia. Ya mwanzo ni nia, kwa maana nia ni kusudio ambalo linakaa moyoni. Na vitabu vingi vya madhehebu ya Kishafi Wanasema nia ni faradhi, lakini kauli ambayo ilikuwa sahihi, nia ni sharti. Nia ni nini? Ni sharti katika kusihi kwa ibada, ambayo maelezo yake yatafuata baada ya adhana isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Haya basi, tufikeni hapo kwa leo, tutakuja kuendelea katika darasa itakayokuja insha Allah. Naam, ndiyo. Swali anauliza kwamba siku ya Kiyama kwamba tulisoma aya kwamba mtu atakipua daftari lake atasema mali hadha alkitab la yughadir saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadira. Sasa ikiwa mtu ametubia, amefanya madhambi lakini akatubia, vipi lile kosa lake? Lile kosa lake atakuja kuonyeshwa kwamba Allah atakuonyesha kosa lako ni hili, lakini kwamba mimi nimekufanya nini? Nimekusamehe. Sisi tumefahamu kwa maana lile kosa litafutwa, litabadilishwa, na ikiwa kwamba umemwomba Allah msamaha kweli kweli, atalibadilisha lile kosa, atalifanya kuwa katika mema. Ulaika alladhina yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao ndo wale ambao Allah anabadilisha yale makosa yao yale, anabadilisha yanakuwa katika mema. Tumefahamu? Lakini kwamba watubie kikweli kweli, waachane na wasirejee tena, basi Allah anabadilisha yale makosa yanakuwa katika mema. Sio kwamba ndo upate chance useme ah, kumbe anabadilishwa, wacha nifanye wewe. Sasa hapo maana yake utakuwa wewe unamchezea shere nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.